Fahamika sana kwa jina la Sako Simba. Mimi nasema hivi, sina maneno mengi, ila acha mpira uongee hapo kwa Lupaso. Nimesafiri, nilikuwa mbali toka mwaka jana, nilikuwa sipo hapa Tanzania. Umeona, nimekuja juzi, nimeingia hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nimeifuata Simba, sijafuata kwa ajili ya robo finali, nimefuata kwa ajili ya nusu finali. Simba hii nawaambieni ukweli, kwa sasa hivi tunahitaji nusu finali. Huyu amesema kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Mimi namshangaa anakuja kujipendekeza kwetu, anakuja leo mechi ya leo ya kwetu. Mimi nasema hivi, naisapoti Simba na nitasapoti Yanga kwa kesho. Wote tutoboe, tushinde mechi za nyumbani, wote tushinde. Leo tunahitaji kwamba tushinde goli ngapi? Tushinde goli 4. Kama kawaida yetu tulishasema kwamba goli la kwanza tutashangilia na kweli tutashangilia. Goli la pili tutashangilia na kweli tutashangilia. Goli la tatu tutapiga makofi kidogo. Goli la nne ndio tutashangilia zaidi uwanja mzima. Al Ahly wameshazoea sisi kututoka kanuni. Kanuni leo haitakuwepo. Tunasema kwamba tunamalisha ile game hapa hapa nyumbani, tumfunge goli 4, baadaye tukienda kwao tukapapatue papatuane, wapate wao goli 2 kwa sababu mcheza kwao utunzwa, wapate goli 2, goli 2 kwa 4. Na imani ya kwamba Simba leo tunaenda kushinda magoli 4 kwa bila, magoli 4 kwa bila, na goli ambalo la 4 tutaenda kulishangilia zaidi. Naona uwanja mzima utalipuka, na si kwamba utalipuka moto. Nasema kwamba goli la 4 uwanja utalipuka wote, Benjamin Mkapa. Hao wameshazoea kututoka kanuni, leo kanuni haitakuwepo.
Umemsikia alikuja kuunga mkono, lakini anasema ukipigwa yeye hayuko na wewe.
Kama unavyotazama mtazamaji kupitia Costa TV kwa Mkapa Dar es Salaam, ndivyo hali ilivyo kwa sasa unavyoshuhudia. Unaona baadhi ya mashabiki mbalimbali wakiendelea kupita kuhakikisha wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wanapata matokeo. Vipi itakuwaje? Tusubiri tuone moja kwa moja kupitia Costa TV. Utaendelea kupata taarifa za moto za moto kabisa, mambo yakiwa mazuri hapa kwa Mkapa Dar es Salaam. Nje ya uwanja mambo yako hivi kama vile ambavyo unashuhudia, ndio.